Kuje tuone kama tutampa nafasi ya ushuhuda. Aliye na ushuhuda na akuje atolee Mungu ushuhuda. Kama hakuna, tunaenda katika kitabu cha Kutoka. Bwana Yesu, asante na injia kwa neno lako, ndani ya nguvu, ndani ya upako, ndani ya Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa neema ya Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Kitabu ni cha Kutoka. Kutoka 10 mstari wa kwanza. Kitabu ni cha Kutoka 10 mstari wake ni wa kwanza.
Kitabu ni cha Kutoka mlango wa 10 mstari wa kwanza.
Yeah.
Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao, kwa kuwa mimi nimeufanya moyo wake mzito, nipate kuzionyesha ishara zangu hizi kati yao.
Yes. Yeah. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeah. Hii ni neno la Bwana katika kitabu cha Kutoka. Bwana Mungu akasema na Farao na Musa. Akasema, ingia wewe kwa Farao, ingia wewe kwa Farao, na mimi nitaufanya moyo wa Farao ukuwe mzito. Nitaufanya moyo wa Farao uwe mzito, kwa sababu ishara zangu zizidi kuwa nyingi. Ishara zangu zizidi kuwa nyingi, kwa sababu vitu ambavyo tunafanya ama ukiamini Yesu Kristo anasema unaponiamini ishara hizi nawe utazifanya kuniliko.
Amen.
Utazifanya kuliko zile nimezifanya.
Amen.
Utafanya ishara za Yesu Kristo kuliko zile alizofanya.
Amen.
Haya, Farao amekuwa na wana wa Israeli akiwasumbua wana wa Israeli, akiwatesa, akiwafanyisha kazi ngumu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na kukawa kuna kati ya wana wa Israeli kuna Musa ndani aliyemwamini Mungu. Akawa anaangalia vitu akiuliza Mungu. Anaangalia haya anauliza Mungu, na hii ni nini? Mungu akamtokea. Mungu akamwambia, wewe na Aroni tokeni sasa, endeni kwa Farao. Endeni kwa Farao na mwambie Farao awape wana wangu ruhusa. Musa wakaenda kwa Farao, wakamwambia Farao, Bwana Mungu asema hivi, wape wana wa Israeli ruhusa, wape ruhusa waweze kwenda kumtumikia Bwana Mungu wao.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Farao akakataa. Na Mungu anasema nitaufanya moyo wa Farao kukua ngumu.
Ndiyo.
Nitaufanya moyo wa Farao kukua mzito.
Ndiyo.
Ukisikia Mungu anasema nitaufanya moyo wa Farao kuwa mzito, jua ya kwamba Mungu anafanya kitu kwa sababu ya uwezo wake, ama waachilie ishara zake zizidi kuwa mingi, ishara zake. Anasema ndipo ishara zangu ziweze kuwa mingi.
Ndiyo.
Unapata hata ndani ya kanisa, ndani ya kanisa.
Ndiyo.
Kuna watu Mungu wafanya mioyo yao kuwa ngumu.
Ndiyo.
Ndio waweze kuteseka zaidi.
Ndiyo.
Ili waweze kufunguka macho wajue kuna Mungu.
Ndiyo.
Angalia kwa Biblia. Hana unapata anasema hana mtoto.
Ndiyo.
Na Mungu anasema nikafunga tumbo la Hana.
Ndiyo.
Elizabeth naye Mungu alifunga tumbo.
Ndiyo.
Unapata Sara, Mungu anasema nilifunga tumbo.
Ndiyo.
Na walikuwa naabudu Mungu. Kumbe asidi kuongeza ishara zake.
Ndiyo.
Asidi kuweka ishara zake ziweze kuwa mingi.
Ndiyo.
Ziweze kuwa mingi. Sasa unapata mara mingi ndio unapatanga katika kazi ya Mungu. Unapata watu wamejitolea. Mtu anasema leo nitapea mtumishi gari hili, nitasimama na mtumishi na pesa fulani.
Ndiyo.
Kesho unapata mtu amechange. Mtu amebadilika.
Ndiyo.
Amebadilika kabisa. Alisema leo, kesho amefanya nini? Amebadilika. Anapobadilika, Mungu anaendelea kuweka ishara ndani ya mtumishi, lakini mateso anaendelea kuachilia Anaendelea kuachilia ndani ya ule aliyobadilika.
Ndiyo. Ndio.
Aliyobadilisha anaendelea kuteseka.
Ndio.
Kwa sababu gani? Angalia, unapata Anania na Safira.
Ndio.
Anania na Safira wamekaa chini, wamenyamaza, wakaambia mtumishi wa Mungu Petero, wakamwambia Petro, tumeguswa mioyoni mwetu, tumeguswa sisi.
Ndio.
Mimi na mke wangu. Anania anasema mimi na mke wangu nimeguswa.
Ndio.
Mke wangu Safira tumeguswa, tumpe Mungu uwanja wa kanisa.
Ndio.
Tumpe Mungu uwanja wa kanisa. Petro naye akasema ndio, nimekubali, mmempa Mungu. Basi sasa useni uwanja huo na mlete kama fedha tuweze kutumia katika madhabahu ya Mungu.
Ndio.
Useni uwanja huo na mubadilishe uwe pesa na mlete tuweze kuutumia katika madhabahu ya Mungu. Uwanja huo tutaubadilisha uwe pesa na tutumie katika uwanja wa Mungu.
Ndio.
Anaposema hivyo, Anania na Safira nao wanaenda wanauza. Na Mungu huyo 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 tu Mungu anafanya mioyo yao kuwa mzito.
Ndio.
Anawaambia basi gaweni hii, gaweni hii. Anania na Safira wanakaa chini, moyo umekuwa mzito, wanaanza kugawa, wanaanza kugawa vile watakula.
Ndio.
Wanasema hii tutapeleka na hii tutawacha.
Ndio.
Petro naye Roho wa Mungu anaenda pamoja naye mahali Anania wanafanyia kazi.
Ndio.
Roho wa Mungu ako pale. Roho wa Mungu amefika mahali wako. Chenye wanafanya Petro anaona.
Ndio.
Roho wa Mungu ametumwa pale.
Ndio.
Na ni Roho wa Petro ameenda mpaka kule.
Ndio.
Petro naye anaona Anania, na Anania anapofika Petro anamuuliza Anania, umefika karibu? Anaingia anasema uwanja tuliuza, pesa yote ndio hii. Petro anamwambia, Anania, kwa nini shetani akaujaza moyo wako? Shetani akaujaza moyo wako kumwambia Roho wa Mungu uongo. Anania hapo hapo anaanguka, anakufa.
Ndio.
Angalia, kwa sababu amesema amempa Mungu na tena anasuia.
Ndio.
Naye Mungu ule amefanya moyo wa Anania uwe mzito, ndio azidi kuongeza ishara zake.
Ndio.
Anasema na Mungu akaufanya moyo wa Farao uwe mzito, uwe mzito, azidi kuongeza ishara.
Ndio. Ndio.
Moyo wa Farao uwe mzito ndio aongeze ishara zake.
Ndio.
Anaambia Musa, enda wewe na Aroni ingieni kwa Farao asubuhi na mapema, na mumwambie Farao, Bwana Mungu wa Israeli anasema wape wana wa Israeli ruhusa waende wamtumikie Mungu.
Ndio. Ndio.
Na ile roho ngumu Mungu anawaachilia, anaambia Musa, sikia, unapoenda na mimi nitawacha moyo mzito, nitaweka ndani ya Farao.
Ndio.
Nitaweka moyo mzito, nitaufanya moyo wa Farao uwe mgumu, uwe mgumu. Nafanya moyo wa Farao uwe mgumu ili ishara zangu nilizo nazo zizidi kuongezeka.
Ndio.
Zizidi kuongezeka. Ndio unapatanga sana watu upinga kanisa.
Ndio.
Sio tu watu wanapinga kanisa. Hapana. Mungu anafanya mioyo ya wale watu ikuwe mzito.